Hello. Now, kitu cha kwanza kabisa nitaelekeza namna ya ku uninstall CTC Analytics ambayo ipo kwenye kompyuta yako ili utoe uweke new version. Kwa hiyo kitu cha kwanza unachotakiwa kufanya ni kuja hapa kwenye start, inapatikana hapa chini upande wa kushoto. Utabonyeza start, utatafuta control panel. Ukiandika control itakuja control panel, utaclick hiyo, itafunguka, utabonyeza uninstall and then utaitafuta CTC Analytics kama unavyoiona hapa, utabonyeza uninstall. Itaniuliza kama nina uhakika nataka ku uninstall, nitasema yes and then ita remove CTC Analytics na procedure kama zinavyoonekana hapo kwenye screen. Itakupa window ambayo itakuuliza kama una uhakika unataka kuiruhusu hii application kufanya changes kwenye kompyuta yako, utasema yes and then itaendelea kama ambavyo unaona mpaka kumaliza uninstallation na ile window itapotea. Baada ya hapo, kinachotakiwa kufanyika next, control panel unaweza ukai minimize, utakuja kuirudia tena baadaye, so minimize. Kinachofuata utakuja kwenye this PC, utafungua this PC. Lengo tunataka tuje kwenye drive C hapa. Ukiingia hapa unaweza, for most of you kompyuta yenu itakuwa haionyeshi hidden files, kwa hiyo itakuwa hivi, yeah. Kama unatumia Windows 11 utakuwa na screen kama yangu, lakini kama unatumia Windows 10 itakuwa tofauti kidogo, lakini the basics ziko the same. Utakuja hapa juu, kama ni Windows 10 hizi nafikiri hazitakuwepo. Kwa hiyo utakuja kwenye view, utaangalia kama ni Windows 11 utaangalia show and then utaweka hidden, lakini kama ni Windows 10 utabonyeza view, utatafuta sehemu imeandikwa hidden item, utaweka tiki kwenye hiyo hidden item. Zitatokea folder hizi ambazo ziko hidden, sawa. Naitaka hii program data, utafungua program data and then utatafuta folder limeandikwa CIHEB, hili hapa, utalifuta hili folder, bonyeza delete kwenye keyboard yako and then itakuuliza kama una uhakika unataka ku provide administrator privilege kufuta hili folder, utasema continue and then itafuta hilo folder. Baada ya hapo, ignore this. Baada ya hapo utarudi kwenye control panel, utatafuta kitu kinaitwa Microsoft SQL Server 2016 Local DB. Make sure unacho uninstall ni hiki na sio hizi zingine, kwa sababu utazingua database yako itashindwa kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo make sure una uninstall Microsoft SQL Server 2016 Local DB. Nasisitiza Local DB hii hapa. Haya, utabonyeza uninstall pia, itakuuliza kama una uhakika unataka uninstall, utasema yes, na yenyewe itafanya uninstallation. Hii pia itakuuliza kama una uhakika unataka kufanya changes, yani kama unataka kuiruhusu hiyo application kufanya changes kwenye kompyuta yako, utasema pia yes. Itakuja hii window ambayo utaacha hii automatically close application and attempt to restart the computer after setup complete, alafu utabonyeza okay. Sawa, and then the uninstallation itamalizia hapo kama unavyoona kwenye screen. Now, baada ya hii kumaliza kufanya uninstallation kama ambavyo ya kwangu imemaliza, uta restart kompyuta yako. Nasisitiza ni muhimu ku restart kwa sababu wakati mwingine inaweza ikakugomea kuendelea na hatua inayofuata kwa sababu hauja restart kompyuta. Sawa? Kwa hiyo uta restart and then ikishawaka utafungua hiyo faili la analytics ambayo nimetuma kwenye group, linafanana hivi. Utali extract kupata folder hili hapa and then ukiingia hapa ndani utakutana na hizi faili mbili. Hakikisha upo connected kwenye internet wakati unafanya hii installation. Utainstall hii faili ya chini ambayo imeandikwa CTC A setup. Uta double click hili faili. Chonde chonde, usiinstall hii ya juu, install hii ya chini. Haya, uki double click au ukisema open au whatever ambavyo huwa unafanya kuinstall application utafanya. Itakuuliza kama unakubali kuendelea na hii installation, utasema accept And then ita download the necessary files kwa ajili ya installation. Na pause video ili isiwe ndefu sana, and then ikimaliza hapa nitarudi tena. Then inakuuliza hapo kama unataka kuruhusu hiyo application kufanya changes kwenye kompyuta yako. Ukisema yes, itaanza kuinstall ile SQL Server 2016 Express Local DB ambayo tuli uninstall. Ikimaliza utaendelea kama unavyoona hapa kwenye screen yako, utabonyeza yes, I mean next, then next, then next. Itaendelea na installation kama unavyoona. Okay, then kwa hatua hii iliyofikia itakuuliza kama unataka kuruhusu application kufanya changes kwenye kompyuta yako tena, utasema yes, and then itamalizia mpaka kufikia kwenye hii Windows ambayo utabonyeza to close. Utakuwa umeshamaliza installation ya CTC Analytics. Kitakachokuwa kimebaki ni kuilink sasa hiyo CTC Analytics na the new CTC2 database ambayo na yenyewe nitashare video nyingine very soon. Thank you.